Ushawahi tumikisha condom?
Nishawahi tumikisha.
Ushawahi kutumikisha condom?
Ndio.
Unaweza kufundisha sasa tumikisha condom?
Ndio.
Ya, mumpigie mikono kusema ndio unafanya nini? Amen. Watazamaji wetu wa City Cobra TV tunasema tena shukrani na watu ulimwengu ambao tayari wameshaanza penda ma action, yani vitendo vya The Vision Group ndani ya Chakatu. Na siku ya leo The Vision Group pamoja na City Cobra iliweza katembelea selo ya Byabakora ili kufahamisha na message ambayo tuko nayo siku ya leo. Tunakuja kujulisha watu wa Byabakora kunako ukimwi, namna ya kupata ukimwi na njia ambazo mtu anapasha kutumikisha ili kujiepusha na kujikinga na magonjwa ya ukimwi. Ale Idrisa Le Padre pamoja na timu yote ya City Cobra TV tukishirikiana na The Vision Group inayoongozwa na Mama Farida Luanda. Vile vile watazamaji wapenda, msio wenye kuondoka kwenye ma TV yenu, mtakuwa wenye kufahamu vipi mtu anakuwa mwenye kupata HIV na vipi utakuwa mwenye kujikinga kutokana na hii maradhi ya kuambukizwa na hii maradhi ambayo watu wengi tunakuwa wenye kuishi lakini hatujue gisi ya kujikinga pamoja na ukimwi. Basi Jabless Strong anakualika uende pamoja na presenter wenu Alain Le Padri ili muwe mwenye kufahamu ukimwi. Je, ukimwi upo na utafanyaje ili kujiepusha na ukimwi? Twende basi. Jambo vye?
Jamu sana.
Banakuita nani?
Ingabire Barigire.
Ingabire. Makuri yao.
Ewana nta kibazo bye.
Msema wangu kama ukimwi uko.
Ewana ukimwi na yala inayela sana.
Unaweza tupatia njia fulani fulani ambazo mtu anapataka ndani ya ukimwi?
Ukimwi inafatana na kupenda penda nje.
Yeah. Na mnadha
Na ukiacha pendana nje itakusaidia kutopata ukimwi.
kweli. Sasa message gani ambayo utapatia watu ambao kwamba bado wana ukimwi lakini wanapenda kutumia dawa?
Kwa lazima ni kuacha kwanza kupenda penda. Alors ukishaacha penda penda unaacha na ambiance za nje nje, utapata sante na maendeleo yako itaendelea.
Asante sana. Watazamaji wa City Cobra TV tunaendelea na swali yetu. Mzee vie.
Naam, jamsa.
Jambo. Je, unajua kama ukimwi upo?
Iko.
Tangia uko ushawajipimisha ukimwi?
Nishalipisha mara 10.
Una mke?
Ndio.
Uko na mke?
Ndio.
Je, unapendaka wanawake wa nje?
Hapana.
Sasa unaweza shauria nini wale wa bwana ambao wanawake nyumbani lakini wanapenda nje?
Wakuwe na vara condom.
Wako na fala condom.
Yes.
Yaani naona ile tai tupatie condom.
Ndio.
Sawa sawa. Tunaendelea vile vile. Tunaendelea na maswali. Jambo mzee.
Jambo.
Mzee wangu wanakuita nani?
Byamukama Aroni.
Wanakuita Byamukama Arnold. Byamukama, unajua kama ukimwi upo?
Neti manyere Swahili.
Ya, torumanye Ruswahili. Yeye anaanguka. Jambo mzee wangu.
Yashiki yake anaongea merci.
Jambo vye. Kama jina anakuita nani?
Salama sana. Mugisha Baraka.
Mugisha Baraka. Unajua kama ukimwi upo?
Najua
Tupatie manjia fulani ambazo mtu anakuwa mwenye kupata ukimwi ndani.
kutumikisha vifaa fulani fulani kikisha tumikishwa.
Yeah.
Kufaa rapport sexuel na mweko na ukimwi bila protection
Yeah. Yaani wewe tangia uko ushajipimisha ukajua hali yako ya afya.
ni salama sana, niko poa sana
Ulisikutaka uko hai. Lakini sasa dai tukupatie kinga.
yote.
Yeah, anakuwa mwenye kupatia kwa swali yetu wa jamani. Acha tuendelee basi. Jambo vye.
Jamu sana.
Kwa majina anakuita nani?
Olivier.
Banakuita Olivier ya. Olivier unaishi wapi?
Ninaishi sero ya 5.
Sasa mkubwa Olivier, unajua kama ukimwi upo?
Ukimwi tunajua ginsi huko.
Ushawahi kutumikisha nani condom?
Kondomu huku tunazitumikishaka sana.
Unaitumikisha namna gani?
Ni kuvala.
Unaweza nionesha? Acha tuoneshe kisa anatumikisha condom. Chukua basi ukate tuoneshe kisa anatumikisha condom. Acha tufundishe namna ya kutumia condom. Ehe.
Tunaifungula.
Ehe. Ehe.
Kisha maliza ifungulo unavalisha, unafanyisha kazi.
Ehe. Je, njoo hivyo wanafundisha basi.
Unavalisha bora.
Jambo mzee.
Jambo sana.
Kwa majina ni nani?
Mugisa Amos.
Banakuita?
Mugisa Amos.
Mugisa Amos, mpako yawe?
Yanga Moti.
Amoti, ngere ya kiki.
Ego.
Sasa unajua kama ukimwi upo?
Ukimwi iko.
Ukimwi ipo. Sasa message gani ambayo unaweza patia watu ambao kwamba hawataki kujipimisha ili wajue hali yao ya afya?
Inapenda kujichunga cha kwanza. Cha pili napenda kila mwezi miezi 3 napima najipima kama uko namna gani.
Ya. Tunasema shukrani sana na Mungu akubariki. Watazamaji wa City Cobra TV, je, ulishawahi tumikisha condom?
Nishawajitumikisha.
Ushawahi kutumikisha condom?
Ndio.
Unaweza kufundisha sasa kutumikisha condom?
Ndio.
Sawa, tupatie basi uoneshe watazamaji wetu namna ya kutumia condom.
Nene.
Ya, mumpigie mikono kwa sababu ndio unafanya nini? Amen.
Jambo.
Kwa majina unakuta nani?
Shukuru Baraka.
Wanakuita nani?
Shukuru Baraka.
Nako nashukuraka baraka ya Mungu.
Ndiyo.
Sawa sawa. Sasa mzee, unajua kama mbona tunasikiaga maswali eti babodaboda ndio wanakuwa wenye kubebesha watoto wa watu mamimba chini ya miaka 18. Unajua kama ile ni unyanyasaji kweli?
Ile ni unyanyasaji.
Je, na wewe ushawahi penda mtoto wa miaka chini ya 18?
Hapana.
Haujawahi?
Ndiyo.
Tangia huko hapa chako ushawahi kujipimisha virusi vya HIV? Ushafanya kujipimisha hali yako, ujue hali yako ya mwili?
Ndiyo.
Ushapijipimisha?
Kweli.
Ulijikuta uko na ukimwi au una ukimwi?
Nilijikuta niko salama, hakuna shida yote.
Sasa unaenda kufanya vile vyako, unavala condom, unavala condom?
Ni kuvala condom.
Unavala.
Eh.
Sawa sawa. Sasa juu ya nini? Jua nini batoto mingi wiko wanasale masiku iko nakuwa nazibeba mimba chini ya miaka 18? Unaweza tuambia sababu?
Sababu siwezi kuambia.
Na wao ujue sababu.
Ndiyo.
Sawa, ametujibia baadhi ya swali. Ningemwambia madam, you can give him the reflect.
Okay. Thank
Okay. Watazamaji wa City Cobra TV, bado tungali tunaendelea na tunaangalia hapa kwenye stage kuna bodaboda fulani. Jambo.
Jamson.
Kama jina unakuta nani?
Salomo.
Napita?
Salomo.
Ongoza sauti chini kusikia.
Salomo.
Salomo, shukrani vipi?
Hapana.
Juu ya nini babodaboda njoo juu ya nini? Tunasikiliza maswali eti watoto wa miaka chini chaka wa binti wengi wa chini ya miaka 18 wanakuwa wenye kubeba mimba. Ni kwa nini watoto wanakuwa wenye kubeba mimba chini ya miaka 18?
Mi sijue.
Na wao hata shida ni nini?
Hapana.
Na kwa nini wanawake ndio wanakuwa wenye kunyanyasika sana ndani ya jamii siku hizi?
Sijue.
Sasa wewe tangia uko hujawahi kumnyanyasa mwanamke?
Hapana.
Manake wao hawajasikia mtoto fulani ambaye alibeba mimba chini ya miaka 18.
Mimi nasikiaka
Sasa wewe kumtazamo wao kama mtu mkubwa, sasa kitu gani kinatumaka vinakuwa vile?
sijue juu na mimi ningali mtoto siafika ile wakati.
Haujafika ile wakati. Au huyu aweza swali yangu sitampatia reflector. Kama sio anakuita nani?
Kakuru Kaira.
Mzee, tunataka utufahamishe kwa kitu gani ambacho kinaacha wanawake wengi wanakuwa wenye kubeba mimba chini ya miaka 18.
Mbo ile ni ukosefu ya maisha, life ya inakuwa mabaya.
Yaani maisha inakuwa mabaya. Je, ushawahi fika siku moja kwa chema na unasikia wanawake fulani fulani ambao walikuwa pana malalamiko yao eti wamenyanyasika ndani ya manyumba zao?
Mo ile bado sijasikia ile, alafu kuko bitu una négocier ili kumundanganya, anampatia pesa kidogo, ananyamaza, anaikala kimya.
Yaani watu unyanyasaji unafanyika, lakini wakuu viongozi wanakuwa wenye kunyamazia.
Ndio.
Sasa mzee wangu tunasema shukrani na Mungu akubariki kwa kuweza kujibu kwa swali yetu, na tunaita madam you give him one, anatuambia, anakuwa mwenye kutuambia shida ambazo zinatuma wanawake sababu ya hali mbaya ya maisha. Maisha ni magumu, inamtuma mwanamke anakuwa mwenye kubeba mimba mbele ya wakati. Tunashukuru sana kwa sala ambayo unatupatia na Mungu akubariki.
Thank you very much.
Ya, jambo papa.
Sana shi.
Mzee kwa mashine wanakuita nani?
Wananiita Chaku ya Honda.
Wanakuita Chaku ya Honda. Sasa mzee wangu, uko na kazi gani hapa kwenye stage?
Hapa mimi ni chairman wa bodaboda hapa Tambaviniga.
Mzee Chea, tulitaka tukuulize swali. Je, unafahamu kama tarehe 25 inasema nini ndani ya program ya UNHCR?
Ya mwezi wa 12.
Yeah.
Kwa tarehe 25 mwezi wa 12 ni Christmas.
11. Yaani Novemba, yaani tarehe 11, tarehe 25 mwezi wa 11 inamaanisha nini ndani ya program ya UNHCR?
Hiyo siyafahamu.
Hiyo utafahamu. Acha basi nisaidie chemani, yaani wanaita ndio siku ya kufungua siku kampeni ya siku 16 ya kutangazia ulimwengu mzima ili kuweza kukomesha unyanyasaji unaofanyika dhidi ya mwanamke. Sasa mzee wangu, je, ulishakawahi sikia ama unaweza tupatia vipengele vya unyanyasaji ambayo inafanyika kwa mwanamke?
Unyanyasaji vipo ni vingi. Ya kwanza kumfuata mwanamke na kama hahitaji ni unyanyasaji. Cha pili kumkosesha haki zake za kimsingi ya ni unyanyasaji. Na cha tatu kumuingilia kinyume na mapenzi yake ya unyanyasaji. Nafikiri ni vingi tu, ni maelezo ni mengi.
Chairman, tangia wewe ni chairman, je, ulishawahi pata kesi ndani ya ofisi yako ya kwamba kuna waboda fulani ambao wanabebesha watoto wa watu mimba kabla hawajaeneza miaka 18?
Ndiyo, hizo kesi tunazo na tunazishughulikia na tunazitatua, Mungu anasaidia, zinaenda vizuri.
Na shauri gani ambao mnakuwa wenye kuwapatia waboda ambao wanakuwa na hiyo tabia ya kubebesha watoto wa watu mimba chini ya miaka 18? Sababu tunasikia kesi nyingi ni za waboda. Waboda ndio wanakuwa wenye kubebesha watoto wa watu mimba. Wewe kama chairman, wakati wewe ni kiongozi, shauri gani ambao unakuwa wenye kuwapatia?
Kwanza katika sheria zetu za waboda ni kitu ambacho huwa tu kwa sababu ni kinyume na sheria. Kama boda anampa ujauzito mtoto wa kike ambaye hajaeneza umri ni kinyume cha sheria, na huwa kuna adhabu ndani ya sheria zetu kama bodaboda. Na kingine huwa tunawazuia na kuwakataza wasivunje ile sheria. Wao wenyewe wanajua, na boda akivunja ile sheria anajua kuna adhabu ndani yake.
Mambo vipi The Vision Group? Chairman opa tarari tararira. Na tunasema tena, unajisikiaje kuona gisi The Vision Group pamoja na City Cobra TV imeweza kuwatembelea na kuweza kugawia waboda wako marifleta? Neno gani ambayo unapaswa kusema dhidi ya The Vision Group pamoja na City Cobra TV?
Ya kwanza mimi nafurahi sana na tunashukuru sana kwa kweli kwa kutukumbuka, maana ni kitu ambacho tulikuwa tunalia kama bodaboda. Na bado tunaombea muwe na moyo kama huo, msishie hapa tu, hapana, muendelee na kuwa na mitizamo kama hiyo. Vision Group tunaiombea sana. Asante sana, tunafurahi sana.
Mambo vipi? Na ndio hapa sasa basi tunawajibika kupewa zawadi yake. Mama Farida Lwanda, tunasema tena shukrani.
Right now, as the way I have told you, we are on 16 days of activism to end teenage pregnancy and child marriage. We are here to involve the boda boda cyclists to see that we end child marriage and teenage pregnancy. So you will tell me your names, then I ask you my questions after I give you the reflector. What is your name?
My name is Bedijo Rashford.
Rashford. Yeah. Are you a player?
I'm a player very good of football.
Which team do you support?
I support Manchester United.
I think you are supporting now England in the World Cup. So we know boda bodas, they are the most people who are causing teenage pregnancies. Do you accept this or you don't accept?
Yes, I accept.
You accept?
Yeah.
So what can we do to end teenage pregnancy and child marriage?
What we can do to end those things are to say that we boda bodas, we should reduce on the rate of taking alcohol, and we should not allow younger children to ride motorcycles. And another thing is to do that we should stop on the loving of younger children, and we should take ourselves as old people, because boda boda work is not for younger children, it's for people who have sense. So we should maintain our age.
Okay, thank you for the questions. You have answered them very well, because you have told me, you have told us what we can do to end teenage pregnancy and child marriage. You boda boda men, leave the school-going children. Are you together? So thank you very much. You can give him a reflector.
Baada ya kutoka Sweswe Itambabiniga na kwa sasa Vision Group pamoja na City Cobra TV bado tunaendelea na kuweza kutangaza kukomesha unyanyasaji unaofanyika kwa mwanamke. Na saa hizi tuko ndani ya zone ya Bukere, Na tunafika ku stage ya wabodaboda wa Bukere. Tunataka tufahamu, je, wabodaboda wa Bukere nao wanajua kama kuna baadhi ya unyanyasaji ambao haupashwi kufanyiwa dhidi ya mwanamke? Mimi ni Alain Idrissa Le Padre nikishirikiana na Jabless Strong, Mama Farida Luanda, Boss Lady wa The Vision Group pamoja na Sarah Queen. Tunasema tena njoo tutembee na tuwaulize wa bodaboda fulani fulani kunako maswali inayohusu unyanyasaji wa mwanamke. Mtazamaji, usio mwenye kuondoka hapa, tuna mwindi nzuri inayopigwa na players. Yeye ni players wa Black Stars ambayo iliweza kusapotingiwa na The Vision Group, Mama Farida, kwa match iliyokuwa jana. Mama, jambo.
Jambo sana.
Unasema nini juu ya unyanyasaji ambao unafanyika kwa wanawake?
Lazima ikomeshwe kabisa.
Somo. Asante sana. Tunasema shukrani kwa make Mama Anet ambaye ni players wa Black Stars United. Anacheza kabumbu lakini na anafanya tena kazi fulani fulani. Usio mwenye kuondoka, bado tunaendelea. Mzee wangu vipi?
Ni sawa ndugu.
Wanakuita nani kwa majina?
Wananiita Samuel.
Wanakuita Samuel. Samuel, tupatie baadhi ya unyanyasaji ambao unafanyia kwa mwanamke.
Unyanyasaji ambayo inafanyika kwa wanamke zaidi, kuna watu wanadanganya mwanamke kama iko kwa maisha mbaya, wanamdanganya na pesa. Unakutana amembebesha mimba kama ni mtoto msichana, huyu ni unyanyasaji. Ingine unakutana kama ama mwanamke iko na mume wake iko kunyumba, unakutana mume ndio kichwa ya fomu, anaenda anapokea pesa, anapita nazo anazikunywa kule kuulevi, mwanamke akisema anamupiga, ile nayo ni unyanyasaji.
Tarari? Mzee, unajua kama ukimwi iko hapa ndani ya Kyaka?
Ndio.
Je, ulishawahi jipimisha ukimwi ili ujue afya yako?
Ndio.
Ulijipimisha? Na uko na bibi mnyumba lakini?
Ndio.
Sasa unaenda nje unavalaka?
Ndio, mimi
Unaenda chezea nje?
Lakini mie siendake nje kwa sababu niko na mke kunyumba.
Ya, tarari. Tunasema vile vile The Vision Group mpatie zawadi yake, sababu anakuwa mwenye kupatia kwa maswali yetu. Tuna maswali machache ambayo tunauliza baadhi ya waboda, sababu waboda ndio wanasema tatizo hapa Kyaka ya watoto kuweza kubeba mimba chini ya miaka 18. Tarari? Wetu wanaishi.
Orutoro. Iwe okurora saa zinu City Cobra TV, saa zinu tuli omu mwanya ogwa Bukere kandi tuli n'aba boda boda omu kurora ngu twarwanisa abaana b'obwisiki okurora ngu batwara enda bakyali bato n'okuruga omu masomero. Nsonga ki ezikuleeta abaana b'obwisiki batwara enda? Habwaki abaana b'obwisiki nibaruga omu masomero bakyali bato? Ninja kutandika n'onu atugambire amabara ge, reero obu turamara reero tumukaguze ekikaguzo, obu arakigarukamu tumuheereze reflector. Amabara gaawe mukuru?
Banyeta Mande Wilson.
Mande Wilson, orugira nkaha?
Ninduga Bukere.
Noruga Bukere. Omazire mu bwa boda obwire bukwingana ki?
Emyaka 2.
So, habwaki abaana b'obwisiki muno muno nibaruga omu masomero bakyali bato? Nsonga ki ezikubaleetera baruga omu masomero?
Abazaire baabo keya mbabaha ntaito.
Abazaire nibabaha keya entaito. Kandi kiki ekitusobora kukora okurora ngu abaana b'isomero banu baguma omu masomero bamalirra okusoma kwabo?
Nkyenda kubahondereza muno kumanya kiki ekiroho, okaguma nobarora, nobarevisinga buli kimu, nobagendaho kale nobamanyisa.
Okay, mumpere reflector. Sebo, amanya go, kubanga oli ku City Cobra TV, buli omu akulaba saawa zino. Amanya go n'ebbanga ly'omaze ng'ovuga boda.
Amannya bampita Twinamasiko Richard.
Twinamasiko Richard, omaze ebbanga ki ng'ovuga boda boda?
Boda mazeeko emyaka 3.
Mu kyalo ky'ewammwe otera okuwulira abawala nga batwala enda, bafuna embuto nga bali wansi w'emyaka 18?
Ee ssebo, nkiwulira.
Ki ekireetera abaana b'obuwala okutwala embuto nga bali wansi w'emyaka 18?
Abazadde babulwa ssente z'okubasomesa.
Abazadde babulwa ssente z'okubasomesa. Kati
nekituma abaana ne bagenda kunoonya mirimu, kati bwe batuukayo ne bafuna domestic violence eboonoona future yaabwe, n'osanga omwana bamutisa olubuto nga tannatuusa bbanga lya kufuna olubuto.
Kati kiki kye tuyinza okukola okulaba ngu abaana bano basoma, especially abaana b'abawala, ne basoma ne babeera ku masomero okumaliriza nga tebalina mbuto?
Tulina okwogera ne bakwano baffe be tuvuga ne boda, baleke okukwata abaana bato abatanneetuuka. Mwana nga tannatuuka mu myaka 18 nga talina kwebaka naye.
Ekitegeeza tulina okuwa, kati obadde agent, genda ogamba ababoda bano, obagambe katuleke abaana b'obuwala basome, bamalirize, bwe bamala okusoma mubawase. Si kyekyo?
Yes, sir.
Bakuwe reflector.
Kale.
Everybody who is watching Cobra TV, we are on the 16 Days of Activism, and I'm Nelson Mandela mutabani wa Bazigaba and a journalist. So we are on the 16 Days of Activism. That's why we are involving the boda boda cyclists to come and involve in ending teenage pregnancy and child marriage, which is in our community. We have to fight against it because it is leading to a school dropout, and we don't need school dropout. We need those girls to continue studying. Thank you for watching, and I love you so much. I want to thank Farida, who introduced the Vision Group. I want to thank everybody like Sarah the Rich in USA. I want to thank Lucy Bilungi for the support you are giving. Long live the Vision Group, long live City Cobras TV, and long live our man on the camera. May the Lord bless you. Amen.
Mambo vipi watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, tunasema tena shukran kwa The Vision Group, pasina kusahau kusema tena shukran kwa timu yote ya City Cobra TV, sababu siku ya leo tumeweza kuona kwa pamoja ya kwamba message yetu ambayo tulikuwa nayo imepita kwa vizuri. Leo ilikuwa ni siku ya kukomesha ukatili na unyanyasaji ambayo unawafanyiziwa dhidi ya mwanamke. Wewe mzazi, kama ulielewa, wazazi wengine walikuwa wanasema na kuwa na mashauri, ni marufuku sana kwako mzazi mpendwa kuweza kumuoesha mtoto wako akiwa chini ya miaka 18. Ni marufuku kwako kumwacha mtoto wa mwanamke abakie anafanya kazi ya shamba ama kazi fulani na kumuoesha hali ya kuwa angali na umri wa kurudi shuleni. Kijana mwenzangu ambaye unanifuata kwa muda kama na huu, nimetaka nikushauri ya kwamba ni marufuku sana kwako kuweza kumtongoza mtoto akiwa na chini ya miaka 18, sababu unakuwa mwenye kuharibu maisha yake, unakuwa mwenye kuharibu future yake, basi unamfanya mzazi mbele ya wakati. Na kwa hiyo tumemalizia hapa kwa stage ya Main Market ya Bukere. Tumekuta waboda walikuwa wengi na wote wanakuwa wenye kufurahi. Acha nimalizie kwa kusema wengi mko Ulaya, wengi mnapatikana Amerika, Sweden, India, ulimwengu mzima, lakini mnahitaji kuweza kufikisha msaada wenu kwa wale watu ambao wanahitaji kusaidiliwa. Kuna walemavu vile vile, kuna watu ambao wanahitaji msaada fulani fulani, wagonjwa, kuna wale ambao kwamba ni wasiojiweza, lakini una uwezo wa kumsaidia hata na $1, una uwezo wa kumsaidia hata na mtaro moja, lakini unakosa ni wapi ambapo msaada yako itakuwa yenye kupitia ili imufiki yako kwa vizuri. Basi tunakushauri uweze ukawatafute The Vision Group pamoja na City Cobra TV, sababu wanatumika kwa pamoja ili kuleta tena tumaini kwa mtu ambaye aliyepoteza furaha ndani ya maisha yake. City Cobra TV pamoja na The Vision Group. Angalia The Vision imewasaidia watu. Jana iliwapatia ma uniform warudi tena shuleni. Jana ilikuwa yenye kusaidia timu ya mpira inayoitwa Black Stars, ni timu ya wanawake, na The Vision Group ilikuwa yenye kuwasaidia. The Vision Group vile vile inasaidia walemavu. The Vision Group inafanya mambo mengi ili kurudisha furaha kwa mwanamke aliyepoteza tumaini. Kama ulifurahia kipindi hiki, sema shukrani kwake Jabless Strong, sema vile vile shukrani kwake Alain Idrissa Le Padri ambaye ni mimi le coach wa timu ya wanawake, na tunasema tena vile vile shukrani kwake Mama Farida Lwanda, shukrani kwake Sarah Darish ambaye ni boss wa Sarah Darish Foundation, pasina kumsahau Sarah Shukrani the boss lady wa City Cobra TV. Tunasema tena Mungu awabariki. Tarari tararira.